Lakini tukisonga mbele, kama nilivyokueleza, tuko tunaangazia matokeo tu katika maeneo tofauti tofauti ambapo kulikuwa na chaguzi ndogo haswa kule Elgeyo Marakwet, Garissa mjini na Kandara. Hivi sasa tunaelekea kule Garissa mjini ambapo Dekow Mohamed ndiye mshindi wa uchaguzi mdogo eneo bunge la Garissa mjini baada ya kuzoa kura 11,572. Dekow aliwania kiti hicho kwa kupitia tikiti ya chama cha UDA. Uchaguzi huo ulikamilika rasmi mapema leo asubuhi baada ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kumaliza hesabu ya kura. Mwanahabari wetu Yusuf Mahat Abdi anatujuza zaidi kuhusu uchaguzi huo.
Baada ya nafasi hiyo ya ubunge wa Garissa mjini kuachwa wazi kutokana na kuteuliwa kwa Aden Duale kuwa waziri wa ulinzi, wakazi wa Garissa mjini walipanga foleni tena kumchagua mbunge mwingine.
Has been duly elected as a member of National Assembly for Garissa Township constituency in the election held on 5th day of January 2023.
Dekow Mohamed wa chama cha UDA ndiye mshindi wa kiti hicho baada ya kujizolea kura 11,572, akifuatwa kwa karibu na Nasir Dolal ambaye alijizolea kura 8,158. Hii ilikuwa jaribio la nne kwake Dolal kuwania kiti hicho.
I want to assure the people of Garissa, those who elected me, those who didn't elect me, that I will be the MP, I will be fair and just in order to provide what is expected of me. I will voice my voice in Parliament, inside and outside Parliament, on their behalf, and protect what is of interest to them.
We say thank you very much to our brothers who competed with us within the party. We are very dear to them. We will be very reconciliated with them. We will not leave behind anybody.
Nasir Dolal ambaye alikuwa wa pili alikubali matokeo akiwarai wapiga kura kudumisha amani na kutilia maanani maendeleo ya kaunti.
Still here. This is a competition. It has ended peacefully. The most important thing is peace within our town or constituency. We'll live another day to fight this battle.
Garissa mjini lina zaidi ya wapiga kura 53,000 ila ni wapiga kura 21,218 ambao walijitokeza kupiga kura, hii ikiwa ni asilimia 39 ya wapiga kura. Dekow Mohamed sasa anasubiri kula kiapo rasmi kama mbunge mteule wa Garissa mjini. Yusuf Mahat Abdi, NTV.